Bwana, tunarudi sasa, tunavuka mipaka kidogo kabla ya kurejea nchini. Tunaelekea kule nchini Misri ambako tunakwenda kushuhudia mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo inaendelea na mazoezi huko nchini Misri. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hii leo bwana mnyama atakuwa uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Wadi Degla, mmoja kati ya timu za pale pale nchini Misri ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Misri. Tuanzie kwako Kami.
Naam.
Wadi Degla ni mpinzani wa aina gani, lakini pia kwa Simba kuna kitu ambacho watakiongeza kutoka kwenye mchezo huo wa kirafiki hii leo?
Ya, nadhani wa Degla ni kipimo sahihi kwa klabu ya Simba kuweza kujipima na kile inachokifanya pre-season pale Misri. Kwa nini Wadi Degla? Wadi Degla moja anashiriki ligi kuu ya pale nchini Misri.
Yes.
Ya, kwa Simba unaona kuna namna anajaribu kuweza kucompete na vilabu ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu ambayo ni ligi yao kidogo iko juu, ambayo huwezi kufananisha na ligi yetu ya huku kwetu Tanzania. Kwa Simba wameweza kuchagua Wadi Degla kipimo sahihi kwa timu yao kutokana na kile wanachokifanya pre-season ya. Tukiangalia Wadi Degla sio timu mbovu. Zoe imepanda daraja msimu huu. Tumeona ni timu ambayo imetokea daraja la chini ambayo inaitwa Division A, imepanda msimu huu.
Ndio.
Tumeona Simba pia mechi yao ya kwanza walicheza na timu ambayo pia imepanda daraja.
Ndio.
Inaitwa Al Kaaba, si ndio?
Kahraba.
Ya.
Al Kahraba Ismailia.
Kwa Wadi Degla ni timu ambayo mpaka sasa tunazungumza inashika nafasi ya 13, lakini kwenye michezo ya ligi kuu imecheza michezo minne, imeweza kujikusanyia pointi 4.
Ndio.
Kwenye michezo minne wameweza kufunga magoli mawili ya, na wameweza kuruhusu magoli matatu.
Ndio.
Mechi ya kwanza naona walitoka bila bila dhidi ya Pyramid, waliweza kutoka sare bila bila, lakini mechi ya pili
Kwamba mechi ya kwanza wamefunga mabao mangapi kwenye ligi?
kwenye ligi wamefunga magoli mawili na wao wamefungwa magoli matatu.
Okay, kwa maana wana negative moja.
Ndio wanadaiwa goli moja kwenye michezo minne ya ligi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye michezo hiyo minne ya ligi wameweza kukusanya pointi 4. Kwa maana kwamba wameshinda mchezo mmoja, wamesare mmoja na kupoteza michezo miwili.
Ndio. Michezo miwili.
Mchezo uliopoteza kuna mchezo mmoja ulifungwa goli moja, mchezo mwingine ulifungwa goli mbili, lakini na mchezo ulioshinda wao walishinda goli 2-1.
Ndio.
Kwa hiyo unaona nje na kutoruhusu magoli na kuruhusu magoli matatu, lakini pia na wenyewe wameweza kufunga magoli mawili, lakini pia wameweza kumchallenge mpaka Pyramid, bingwa wa CAF Champions League msimu uliopita.
Ndio. CAF Champions League.
Hii timu unaoizungumza ni timu ambayo ina Fuad Mayele mbele yake.
Ndio.
Na tumeona ameweza kuzuia na kuweza kutoka na clean sheet kwamba wameshindwa hawajaruhusu goli, lakini pia nao wameshindwa kufunga goli.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kutokana na kwamba na kile wanachokifanya. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo imepanda daraja kweli ndio, lakini imeonyesha ukomavu kuweza kutoa sare na dhidi ya Pyramid. Hii inakupa onyo kwamba mechi za Misri hata timu ikishika nafasi ya 14 sio rahisi kuifunga.
Ndio.
Kutokana na ligi yao imeweza kuwa ni ligi ambayo iko na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani klabu ya Simba kuweza kuchanga karata zake na kuiomba klabu ya Wadi Degla pamoja kucheza nayo mechi ya pre-season ni kipimo tosha kwa kutokana kwamba na kile wanachokifanya.
Ndio.
Lakini pia klabu ya Simba wameweza kucheza mechi ya leo, nadhani inakuwa ni mechi yake ya nne.
Ya nne.
Mechi tatu nyuma tumeona mechi ya kwanza waliweza kushinda goli 2-0 na timu ambayo inashiriki ligi ya Misri ambayo inatoka Wadi Degla hapo hapo.
Ndio.
Lakini mechi ya pili walicheza timu kutoka pia inayoshiriki NP na walifungwa nadhani Simba hiyo mechi 4-3.
Ndio, walifungwa mabao 4-3.
Lakini umeona pia na kufungwa magoli 4, lakini pia waliweza kufunga magoli 3. Nje na kwamba hiyo mechi Simba walikuwa wamesababisha penalti mbili na penalti zote waliweza kuadhibiwa, walifungwa magoli. Kwa hiyo unaona Simba nje na kufanya makosa binafsi, timu kama timu inaweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga magoli matatu wamewafunga ya timu kama timu na sio penalti.
Kufunga.
Lakini tumeona kwenye manne ya wapinzani pamoja kwamba ni makosa ya wachezaji wa Simba wenyewe, lakini wameweza kwenye goli 4 wameweza kuruhusu goli 2 za penalti, ambazo kwenye kupiga penalti maana yake pale ni 50-50, kwamba mtu yani asilimia za kufunga ni nyingi kuliko za kukosa.
Za kukosa. Sawa sawa.
Kwa maana kwamba tumeona kuna mwendelezo kutoka kushinda goli 2 na kuweza kupoteza goli 4, lakini baadaye wakatesti chakula cha nchi nyingine. Walitesti chakula cha nchi nyingine kwa nini? Waliweza kucheza na timu inaitwa El Sufi, si ndio?
Al-Zulfi.
Zulfi kutoka Saudia.
Saudi Arabia ile.
Waliweza kushinda bao 1-0, goli lililofungwa na Hua, goli la kutenga.
Ndio.
Kwa hiyo umeona Simba imekuwa ni timu ambayo ina mwendelezo. Tumeona kwenye michezo yake yote mitatu Simba ameweza kufunga goli, lakini Wadi Degla kwenye michezo yake minne, mechi ya kwanza ilitoka bila bila, mechi ya pili alifungwa 1-0, mechi ya tatu aliweza kufungwa goli 2, lakini aliweza kufunga goli 2 ya, lakini mechi ya nne ambayo yeye aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 ya.
Ndio. Ndio. Goli 2, yes.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo zinakutana kama zina uwezo sawa, lakini Simba ana nafasi kubwa sana kuwafunga. Kwa nini?
Kana kwamba Simba kwenye michezo yake yote ameweza kuwa na consistency ya kufunga magoli, lakini pia nje ya kufunga magoli, lakini kwenye mechi zake tatu Simba mechi mbili hajaruhusu goli.
Ndio. Sawa sawa, wametoka na clean sheet.
Ya, kwa unaona.
Sawa, tuje kwa Jofu kidogo kabla tujamalizia kwako Kami.
Yeah.
Ndio.
Ni kwamba Simba wanakwenda kucheza mchezo huu ukiwa ni mchezo wao wa nne.
Yeah.
Mechi ya nne kati ya zile tatu, na tumeshuhudia kwamba wamecheza mechi tofauti tofauti na timu tofauti tofauti.
Ndio.
Simba na kesho pia wana mchezo wa kirafiki. Simba wanakuwa wamecheza michezo mitano kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam kwa maana nyumbani.
Yeah.
Unaona ni maandalizi ambayo yametosha sasa, ni maandalizi timamu ya Simba kuelekea msimu ujao au bado wanahitaji mechi zaidi za kirafiki?
Yeah, ukiangalia kwa michezo ambayo wameipata ni michezo mingi na ni michezo ambayo unasema ni michezo ambayo inatosha ukiandaa kikosi kuelekea katika msimu mpya wa 2025-26.
Ndio.
Ndio.
Ukiangalia mchezo wa kwanza tumesema walicheza na Karabaa Ismailia, ni timu ambayo imepanda daraja.
Mm.
Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri lakini imefanya vizuri pia
Ndio.
Mm.
katika ligi daraja la kwanza pale nchini Misri.
Mm.
Lakini ukiangalia baadhi ya michezo pia waliocheza ni michezo ambayo ilikuwa ni michezo mizuri na migumu, ambapo umeona wameruhusu mabao 4 dhidi ya NP kama alivyotaja hapa, lakini pia wamekuja kushinda mchezo wa tatu ambao ni mchezo wa mwisho kucheza bao 1-0.
Mm. Mm.
Unaona ile progress kwenye timu, kwa sababu kama michezo iliyopita uliweza kuruhusu magoli, lakini sasa hivi kwenye mchezo uliofuata hujaruhusu. Maana yake kuna kitu ambacho unaona mwalimu anakitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi.
Mm.
Mwalimu anatengeneza combination mpya, chemistry kwa wachezaji, na katika wiki ya nne, ya tatu kuelekea ya nne, ndipo mwalimu anahitaji michezo kama hii, michezo ambayo wanaenda kucheza leo hii na timu ambayo imepanda daraja, lakini ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa sana kwenye ligi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi wanashika nafasi ya 13 kwenye EPL, na ukitaja EPL unataja ligi namba 1 barani Afrika.
Mm.
Yaani ndio ligi ambayo ukitaja zile ligi kubwa utaanza na ligi ya Misri.
Yes. Misri.
Kwa hiyo ni timu ambayo inashiriki ligi kuu Misri, ni timu ambayo inashika nafasi ya 13, michezo 4, pointi 4, lakini ni timu ambayo imeweza kumsimamisha bingwa wa CAF Champions League kama tulivyosema Pyramid katika mchezo wa kwanza
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
katika suluhu ya bila kufungana. Ni timu nzuri ambayo nadhani itaenda kumpa test nzuri Simba Sports, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hii timu inacheza, lakini ukaangalia matokeo ambayo imekuwa ikiyapata, baadhi ya michezo ambayo imekuja kupoteza, tunaongelea mchezo ambao wamepoteza dhidi ya Petrojet.
Ndio. Ndio.
Petrojet hii ni timu ambayo inaongoza ligi katika ile EPL sasa hivi ikiwa na alama 8 katika michezo 4. Kwa hiyo unaona Simba wanaenda kupata testi nyingine ndani ya siku hizi mbili ambayo ni testi nzuri kuelekea katika msimu mpya, kwa sababu Simba wakitoka hapo watakuja kucheza mchezo ambao ni mchezo wa Simba Day.
Ndio.
Watakuwa na Simba Day wanacheza dhidi ya Polisi ya Kenya, lakini watakuwa wanajiandaa kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao wanaenda kucheza dhidi ya Mtani, ambayo michezo yote hiyo ukiachana hii Kenya Polisi kwa sababu ni mchezo wa tamasha, lakini mchezo wa Yanga ni mchezo ambao unahitaji uwe tayari kwa kila kitu.
Dhidi ya Kenya Police. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Simba kwa hizi wiki ambazo wamezipata, nadhani wametengeneza kila kitu ambacho mwalimu anakihitaji kwa wachezaji.
Ndio. Mm.
Sasa swali litabaki kwa mwalimu, je, tumekupa pre-season ya kutosha? Wachezaji uliowataka tumewasajili, hawa hapa umewapata, nini kinahitajika?
Ndio. Mm.
Ni matokeo kiwanjani, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids sasa hivi ni mtu ambaye kila mtu anamtolea macho kwamba yes, msimu uliopita tuliambiwa bwana timu inatengenezwa na Simba ilifanya vizuri, ilimprove kila mtu wrong.
Ndio.
Mm.
Mmekuja kupoteza taji mechi ya mwisho, mmecheza fainali ya Confederation, mmefika nusu fainali ya CRDB. Kwa hiyo kile chote walichokifanya Simba ilikuwa ni kama surprise. Lakini msimu huu kwa pre-season aliyopata kila mtu, ukiangalia pre-season aliyopata, lakini ukaangalia wachezaji ambao wamesajiliwa kwa matakwa ya mwalimu, ukaangalia replacement alizozifanya,
Ndio.
Ndio.
unaona mwalimu ndiye mtu ambaye anaenda sasa kuwa na deni kubwa, kwa sababu wana Simba wanahitaji ubingwa wa ligi.
Yes,
Yaani hautaenda kuwadanganya kitu chochote kwamba tunatengeneza tena timu, kwa sababu timu mlitengeneza msimu uliopita, mme maintain na mmeweza kufika katika hatua ya mwisho, mpaka mchezo wa mwisho ndio mnapoteza ubingwa.
Mm. Ndio.
Mmeshiriki mpaka hatua ya finali Confederation, manake mnaenda kushiriki mashindano tofauti ambayo ni Champions League.
Mm. Yes.
Naam, naam.
Malengo makubwa ya Simba ni kwenda kufika katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Simba, mwalimu Fadlu Davids anatakiwa aweze kumeet zile goals za Simba, kwa maana ya kufika katika hatua hizo ambazo Simba wanazihitaji, pengine kuchukua kikombe chochote kati ya hivyo,
Ndio.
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 iwe ni CRDB, iwe ni ligi kuu au iwe ni Champions League kama itawezekana. Kwa hiyo naona Simba wamempa mwalimu kila anachokihitaji. Kwa hiyo deni linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids,
Sawa.
Ndio.
ni nini anaenda kukifanya.
Sawa, kwa Kami tunarudi kwako.
Naam, naam. Ndio.
Bwana Jofu amesema kwamba deni linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea.
Yeah.
Naam.
Pengine tunaweza tukaitumia mechi ya ngao ya jamii dhidi ya mtani wake Yanga kama njia mojawapo ya kumhukumu kuelekea msimu ujao. Endapo akipoteza mchezo au akishinda, tunaweza tukamhukumu kwa matokeo atakayopatikana kwenye ngao ya jamii.
Ya, nadhani Fadlu Davids ana mengi ya kuwaaminisha wana Simba kutokana na kwamba na hii mechi ambayo iko mbele yake, moja, mpinzani ni Yanga, na tumeona mechi za Simba na Yanga ni mechi 5 mfululizo Simba anapoteza.
Ndio.
Hii inakuwa ni inampa maswali coach Fadlu kuweza kushinda, japo although mechi ya ufunguzi inakuwa haiwezi kutabiri kile kinachoenda kutokea. Kwa nini nasema hivyo? Tumeona mara nyingi hata ukiangalia ligi zetu, ligi ambazo zimeendelea huko za Ulaya huko, timu nyingi ambazo unakuta imepoteza mechi ya ngao ya jamii lakini inakuja kubeba ligi kuu, kwa ubingwa.
Ubingwa.
Yeah.
Kwa unaona na tumeona hata msimu uliopita nadhani hata msimu huu Liverpool alicheza mechi dhidi ya Crystal Palace.
Crystal Palace.
Yes.
Lakini mpaka sasa tunaongea Crystal Palace ana pointi 2, Liverpool ana pointi 6.
Sita.
Ana pointi 6, yes.
Kwa hiyo japo Liverpool alipoteza ule mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hiyo mechi haiwezi ku affect kile kitakachoenda kufanyika kwenye ligi. Kwa hiyo kitakachokuja ku affect ni kwamba Simba anacheza na Yanga. Yanga ameweza kumfunga mara 5 mfululizo nyuma Simba. Kwa hiyo Fadlu Davids ana namna, yani atabidi afanye juu chini mechi aweze kuishinda, moja kuweza kutoa ule utawala uliowekwa na Yanga kwa klabu ya Simba. Lakini pili ni kuweza kushinda mechi pamoja, kushinda mechi na kuweza kuwapa mwanga wana Simba. Hii kutokana na kwamba kocha amepewa kile kitu anachokihitaji, ameweza kupewa, amepewa pre-season nzuri, wamechagua sehemu nzuri, wamecheza mchezo wa kutosha. Kwa kuweza kuwafunga Yanga inaweza ni hatua mojawapo ya Simba kuweza kufanya vizuri kwa msimu unaofuata. Lakini sio kwamba akifungwa na Yanga basi Simba hawezi kucompete kwenye kubeba ubingwa.
Kwenye kuwania ubingwa.
No. Yaani kufungwa na Yanga ni ile kutoa kwamba kutoa uteja, wanasema kwamba Simba amekuwa mteja sana wa Yanga misimu minne iliyopita.
Ndio.
Kwamba kwenye mechi 5 kaweza kupoteza mechi zote.
Ndio.
Ya, kwa hiyo inakuwa inawapa maswali mashabiki wa Simba nje na kwamba mechi ya ngao ya jamii haiwezi ku reflect kitakachotokea kwenye ligi, lakini Simba anahitaji kushinda mechi hiyo ili moja kuweza kutoa ule uteja uliowekwa na nani na Yanga.
Ndio. Na Yanga.
Kwa hiyo nadhani Fadlu Davids ana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kuwafunga Yanga, na jambo lililopo mbele yake ni kwamba lazima wafunge Yanga ili kuweza kuchukua attention ya mashabiki wa Simba na kuweza kukaribisha msimu mpya.
Kujiweka kwenye
Nadhani pia Simba kuweza kumfunga Yanga itakuwa ni kukaribisha msimu vizuri zaidi.
Sawa, Bwana Jofu.
Naam, naam.
Kwa namna ambavyo umeitazama Simba, usajili, maandalizi kiujumla na ngao ya jamii, wewe kwa upande wako karata yako unaitupa wapi? Kwa Yanga au kwa Simba msimu huu?
Kusema ni tabiri kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu hata hiyo Simba sijaiona vizuri, kwa sababu michezo pia ambayo wamecheza ya kirafiki haijaonyeshwa mubashara, zimekuwa tunaona tu ni clip.
Ndio.
Ndio.
Clip ni nini? Kwa hiyo sijaiona Simba vizuri. Yanga nimeiona mchezo mmoja ambao sijaiona Yanga imekamilika. Yanga wana mwalimu mpya, lakini ukiangalia kwenye makaratasi utasema tu kwamba favorite.
Ndio. Yes.
Unajua kila mchezo una favorite na underdog.
Yeah.
Kwa hiyo favorite utaenda tu moja kwa moja unasema ni Young Africans, kwa maana ya kwamba huyu ni bingwa mtetezi, ni bingwa mtetezi wa ligi, lakini pia ni bingwa mtetezi wa ngao hiyo hiyo ya jamii.
Kwa nini? Ndio. Wa ngao ya jamii pia.
Ndio.
Amemfunga mpinzani wake mara 5 mfululizo.
Ndio.
Ndiyo timu bora kwenye ligi ya NBC kwa miaka ya hivi karibuni, zaidi ya miaka 4. Ndiyo timu bora, imefanya vizuri ndani ya hiyo misimu, imewahi kuchukua ubingwa ikiwa unbeaten.
Ndio, ndio.
Yes.
Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia level ya wachezaji wake kwa msimu uliopita, nikirejelea level ya wachezaji wake, ukaangalia namna ambavyo wameongeza baadhi ya wachezaji, ubora wao, ukiangalia namna ambavyo wamekuwa na ile maturity wachezaji wa Young Africans, ukiangalia hata kwenye national team baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanategemewa sana, wachezaji wa Yanga, unamwongelea Dickson Job, Ibrahim Bacca, Clement Mzize, Mudathir Yahya, unaongelea wachezaji ambao moja kwa moja ni ya na Mohamed Hussein, moja kwa moja ni wachezaji ambao wanakuonesha ubora wao ulivyokuwa mkubwa, kwa maana ya kwamba wanaweza kwenda kufanya kitu chochote kwenye mchezo.
Yes. Yes. Na Mohamed Hussein pia.
Lakini tukienda kuongelea mchezo wa tarehe 16, unajua mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unavuta hisia za Watu wengi ndani na nje ya uwanja.
Yes.
Ndio.
Ndani ya uwanja pressure ni kubwa sana.
Ndio.
Mpinzani wako umemfunga mara 5. Swali sio kumfunga mara 5. Swali sio ubora wako kwamba wewe ni bora kiasi gani kuliko yeye. Swali ni kwamba unaweza kwenda kumaintain, kwa sababu wanasema hata mkiwa darasani yule mwanafunzi ambaye amezoea kuwa wa kwanza kila siku anahitaji kusoma zaidi ili aendelee kuwa wa kwanza, kwa sababu kuna watu pia wanasoma.
Ndio. Ili asishike nafasi ya kwanza. Ndio. Ndio, ndio.
Sio kila mtu atakubali kuburuzwa kila siku, kila msimu. Kwa hiyo Simba wanachokifanya kwa msimu uliopita, Simba wametoa test nzuri sana kwenye ligi.
Ndio.
Wameweza kuonesha ni kwa namna gani wameweza kumchallenge Yanga mpaka mchezo wa mwisho ambao kila mtu anahisi bwana kombe lipo uwanjani. Leo ndo anayeshinda, akishinda Simba anachukua ubingwa. Yanga anatafuta sare au anatafuta ushindi. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho Mwalimu Fadlu Davids aliweza kukifanya kwa usahihi msimu uliopita, na tukaona anaitengeneza Simba ya ushindani inayofanya vizuri ndani na nje, na mashindano ya ndani na mashindano ya nje.
Ndio.
Lakini swali litakuja kwenye kwa sababu wewe umeniuliza swali la kwamba naiona nani anaenda kushinda.
Sawa sawa.
Binafsi kwa leo siwezi kukwambia nani anaenda kushinda kwenye, au nadhani nani anaenda kushinda, lakini nafasi kubwa atakuwa nayo Yanga obvious, kwa sababu ya ile historia ya nyuma na makaratasi yanavyotuonesha.
Sawa sawa.
Lakini kwa namna ambavyo nimeiona Young Africans imekuwa na mabadiliko kadhaa kwenye namna ya uchezaji.
Ndio.
Sijaiona Simba, ndio maana sitaki kusema. Kwa hiyo nikishaiona Simba kwenye wiki ya Mwananchi, Yanga kwenye wiki ya Mwananchi, nikaiona Simba kwenye Simba Day, itakuja siku hapa nikwambie bwana, naona kwa nilichokiona wamekionyesha kwenye michezo yao, naona labda Simba au Yanga naona ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda katika huu mchezo.
Kwenye Simba Day.